Simuachi leo na kesho peponi. I love you. Mume anapopiga hodi unatakiwa unyanyuke, umlaki, umpokee kama gazeti, umkumbatie, umbusu, karibu, pole kwa kazi, umlete juisi, umvue viatu, vua soksi, unamkaribisha, unamwendoendo, unamkandakanda, yani kwa uchovu wa kazini. Sio mambo ya Kiswahili watu hawajui inakuwa vipi. We mumeo karudi, una chati tu, salamu aleikum, una chati tu, una habari naye, huna cha kumuuliza, haujui kafanywaje. Lakini ukimkaribisha mwanamume kama mtoto mdogo, mtoto ukiwa umemwita hivi, umempa pipi, atakupenda na atakukubali. Au paka anajua kabisa huyu ndo anayenipa chakula, umenifahamu? Basi ukiingia na kukimbia mbio na yeye sasa ameyakubali haya mambo. Kwanza hakuna kitu kama kumtukuza mumeo. Karudi umempokea gazeti, karudi umemweka shati vizuri, Nini hapa? Nini? Kama unamkagua yeye mwenyewe anajua kama huyu ananiheshimu. Kusingwa ni maadili ya watu wa pwani, yaani ndio Dar es Salaam na pwani yake. Una siku maalum unaiandaa Jumamosi, anasingwa yule. Sio kusingwa, wazungu wanakwambia au wenzetu waliosoma wanasema scrub. Sasa kuna scrub ya Kiswahili, unamsinga, yani kama massage fulani, Yani anakuwa rangi brown si brown, unajua kama huyu ana mke ndani ya nyumba. Kusingwa ni kumpaka vitu ili anaye, kama ninavyorudia tena, kama wanaofanya scrub. Ukienda masaluni ukipaka scrub unakuwa aina nyingine, sio kama ulivyokuwa mwanzo. Sasa naye anakuwa kang'aa, Sio kama kung'aa mpaka apake krimu hizi zile nani singo zinachanganywa, kuna vitu vyake liwa, ghasia unachanganya mle. Liwa ni kitu ndio cha kusingia, sijui sasa labda niseme kwa undani liwa kama vile na scrub inatengenezwa na nini? Sasa hiyo liwa ni ya Kiswahili yenyewe tu, habibi, habibi chocolate, bwana pole, na kila kitu hapo. Ana singlet kwa saluni ya kanga hii ya hii za Zanzibar hizi, kanga yako nyepesi, unanukia udi. Selelea selelea habibi selelea nakupenda. Hizo ndio nyimbo zenyewe huku na singa. Sasa kuna ushamjua mumeo, unamjua madhaifu yake, unajua umguse wapi, ndio unapomkaribisha. Nini kwani kumezidi nini? Nini mume wangu? Nini mpenzi wangu? Nani alokuuzi? Nieleze mie, ni please. Unakuja na maneno matamu, so mwenyewe atatua kama jamtungi. Stara ya mke kujistiri. Stara ya mwanamke isionekane mikono, isionekane magoti kufika chini, magoti ikaonekana hapa juu, hapa kwenye magoti kwenda chini. Kwa mwanamke ni uchi, takiwa nguo ndefu, umejistiri na ushungi wako. Kuna mandhari labda mnaenda zenu kwenye pati, lakini jinsi mnavyoishi na ndio mnavyokuwa, lakini kwa binadamu na uungwana lazima utie kitu kama kimtandio chache nyepesi. Mengine ukarimu wa ndani ya nyumba, ukarimu, karibisha wageni. Wamekuja leo ndugu wa mume. Kwanza katika kuolewa nakupa habari, mamako wewe, huyu mumeo ndo mamake wa mama mume, wewe ndo mama yako na ndugu wa mume. Utakuta watu wengine anamtaka mume tu, mume akuzaliwa, mume akuwekwa, Mungu akuweka mpaka kaa hivi. Mzaa chema ndio wa kucheza naye wewe. Ndio stara ya mwanamke na stara ya mke. Hata mkwe pia atasema mkwe wangu ninaye, ananijali, ananisamini. Upo. Sio ndoa tu, hata mgeni aingie ndani ya nyumba, unamkuta mwenye nyumba ana chati tu, we unafikiri mgeni utajihisi vipi? Mume anatoka kazini, Mke wangu salamu alaikum, hajaisikia hata ile alaikum salamu, yuko tu kwenye simu. Nani atakubali? Hakuna ndoa ndoano. Hakuna kitu kizuri ndani ya nyumba. Mtu usimpe kula, lakini ukamkaribisha vizuri tu. Sasa itakuwa mumeo karudi kakuacha masaa 10 zaidi, eh? Huna cha kumwendo na chochote, we una simu tu, we una chati tu, unacheka tuna chati, unafikiri atakufikiriaje? Anajua una chati na watu wako. Ndo chuki zinapoanza sasa. Taona ndoa hazidumu. Naye mwanamume utamwona kaka pembeni, naye mashindano. Sasa kuna ndoa ndoano. Zile ndoa unajua wanakuwa washaaminiana mke na mume. Laitani kama mume hataki maendeleo, anakwambia kazi pia sitaki ufanye, na hajui sasa ukimlinda mwanamke hivyo, anaweza ule wakati wewe uko kazini, hapa katikati akaingiza hata mwanamume ndani, kwa sababu umembana sana. Mwanamke abanwi, alindwi. Ushauri unaopenda mimi kutoa, uwe mcheshi. Huyu umenuna, wewe usionyeshe katika wageni. Umegombana na mumeo, mkeo amekuja wageni, au mko sitting room watoto wapo, au dada wa kazi yupo, jifanye kama hujagombana naye. Kazi yenu ukifika ndani ndio mtajua huko upo. Hata yule mume yuko tayari kukwambia samahani, lakini hastaki si nini, unaweka yani, unaambiwa neno katika pazia la chumbani lisitoke sitting room. Naitwa Al-Anisa binti Sleyum, nimezaliwa Kariakoo, najua mandhari. Angalia jiji letu tunavyojipenda. Kwanza tunashikamana, pili tunajielewa, tatu maridadi. Sio tuona tulivyo.